Sasa kuna maisha baada ya uchaguzi ambayo ndo tunaanza nayo sasa. Maana uchaguzi umefanyika na uchaguzi umeshamalizika. Matokeo yameshatoka, mshindi ameshajulikana. Kilichobaki sasa ni kuendeleza kufanya kazi kujenga nchi yetu. Tujenge Zanzibar, tujenge Tanzania ili tuweze kuleta maendeleo kwa wananchi.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, huko ofisini kwake Chake Chake. Amesema hivi sasa uchaguzi umekwisha, hivyo kila mmoja ana wajibu wa kuchapa kazi kwa bidii ili waweze kujiletea maendeleo.
Na niwaombe sana wafanyabiashara, wenye maduka, wenye biashara zao, warudi kwenye maeneo yao wafanye biashara kama kawaida. Hakuna tatizo la aina yoyote. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kudhibiti hali hiyo, na yoyote ambaye atajitokeza kuharibu amani, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Pia amewataka wananchi wote kujenga mashirikiano ya pamoja katika kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ili aweze kutimiza ahadi zake za kuiletea maendeleo Zanzibar kwa manufaa ya wananchi wote.
Kwa hiyo niwaombe sana watu wote, wananchi wote, tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja na tumuunge mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu rais akimaliza kuchaguliwa anakuwa ni rais wa wote.